Ulitoa mechi ngapi kwa Simba kikosi chako kukabidhi majukumu ya nini unachokihitaji kwa msimu wa 24 25? Ulikuwa miongoni mwa wale wa mechi 4 5 mpaka 6 au nusu msimu kwa mechi 15 ili ujue Simba inakuwa vipi?
Nilikupa mechi sita. Nilikupa mechi sita, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametia wepesi kwa wale vijana, wamekuwa waelewa zaidi chini ya mwalimu wao mpya, wamekuwa kama wanamwaka sasa hivi Tanzania, wanazidi kuimarika, wanatuonyesha vitu vipya na nina imani nikikutana na Dodoma Jiji baada ya ile mechi, njoo nitakwambia kama natangaza ubingwa, mimi nitakwambia.
Kwa mechi 4.
Mimi nakwambia natangaza ubingwa.
Azam wana mechi 5 pale ujue.
Sasa mbona unazungumza timu ndogo? Hizo timu ndogo ndogo blaza, achana habari.
Sasa tafsiri ya ubingwa
Simba ni sahali nyingine sasa hivi blaza. Hebu acheni mazoea yenu ya mwaka jana. Hii Simba mpya.
wapo mabingwa watetezi wanakuambia wao mabingwa pia.
Nani? Ana goli ngapi? Zamanati za kupapachua mpaka
Ana bao 3 mpaka sasa hivi. Alama 6, bao 3.
hizo mpaka ukufuru kwa Mungu, ulaumu sana kwa Mungu, yani ndio pale hilo goli moja. Mimi sasa kuwazungumzia wale, mimi nazungumzia Simba Sports Club. Mimi ninajua wapi nakutana nao.
Unadhani wana Yanga wameathirika kiasi gani kwa ule mfumo wa bao nyingi, lakini linapopatikana bao moja unaona kama uwanja umeingiwa ubaridi, yani hawaamini kile ambacho kimetokea pale uwanjani. Hii ni pengine inawapa uzito wa kuzungumza huku kwenye vijiwe, kwa sababu wamezoea kwenye mfumo wao wanakuwa na idadi kubwa ya mabao, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Kagera na hata ya pili dhidi ya Ken Gold.
Mfumo wao upatikanaji wa magoli mengi sisi tulikuwa tunaujua, lakini sasa hivi tunajua nini kinachozuia wasipate hao magoli mengi. Wamebaki kwenye halisia yao sasa, kwamba ile Yanga tunaijua ndio ile ya sasa hivi. Si unaelewa? Hiyo ndio Yanga tunaijua sisi, ndio hii ya sasa hivi, ndio Yanga original kabisa hii ya sasa hivi. Hiyo ya goli 5 ilikuwa sio Yanga ile tunaijua sisi.
Mlikuwa mnajua ni Yanga ipi?
Hii Yanga halisi ndio hii sasa. Hii Yanga halisi ibebe ubingwa sasa, hii ya mwaka huu.
Hii ambayo imeingia makundi kwa bao 17.
Hii ya mwaka huu ndio hii sasa, hii ndio ibebe ubingwa hii sasa.
Ndio yenyewe.
Ibebe ubingwa mbele ya Simba, hii ibebe hii.
Wao wanakuambia mabingwa simu 24 25.
Sasa mimi nikwambia Simba bingwa, mbona unakataa?
Si ndio nakwambia wao mabingwa watetezi kwa wanataka kutetea
Jafeti, nicheze na Dodoma, nikishatoka na Dodoma njoo nioji ndugu yangu mdogo wangu, nitakwambia mimi nitatoa tamko langu.
Kwamba Simba bingwa.
Ndio nitatamka hapo.
Yaani kinywa chako kitafungua kusema Simba bingwa.
Sisi Yanga tunawajua. Ukishaanza umeanza vikundi vikundi kama unataka kuzika mtu, ujue shughuli ishaanza. Sio unaelewa? Wewe sasa hapa station mzoefu, una muda mrefu, wanakaa vile. Ukishaanza kwa vipande pale watano, pale sita, saba, pale wanane pale, kama msio wenye matatizo, basi tatizo wale washapotea.
E bana, maliza na wanachama, mashabiki, wadau wa michezo. Lipo nalo kituo kinachofuata ni Dodoma. Mchezo ambao utakuwa ni wa pili kwa viwanja vya ugenini, lakini moja kati ya kiwanja ambacho si rahisi rahisi pia pale Dodoma.
Kwa ubora wa timu ya Simba na ya muundo wa mwalimu, mimi sihofii sasa hivi timu yoyote. Wana Simba wote walipo Tanzania, Afrika nzima, Ulaya, rejeeni kwenye Simba yenu, twendeni Dodoma. Kuna SGR sasa hivi masaa 3 huko Dodoma kutoka Dar es Salaam, unakata tiketi yako kwenda na kurudi, inakuwa ni rahisi tu. Yaani sasa hivi Dodoma ni karibu sana, ni sawa na Morogoro.
Haina haja ya kulipia gesi ili ulale.
Haina haja, hakuna. Bahati nzuri kuna treni 4.
Saa 10 gemu, saa 11 imeisha, unakata zako tiketi pale.
Tiketi kidogo. Yaani unakuwa na gold 5, unakata kabisa, wewe unasubiri tu kutoka Dodoma baada ya mechi kuingia kwenye treni ya saa 12 au saa 1, unarudi zako Dar es Salaam bila shida aina yote.
Alafu kwenye treni unaambiwa wakuwekee ile ngoma ile ya Simba iwapeleke robo finali. Sasa ni iwape ubingwa, si ndio?
Sasa hivi sisi, mimi nakwambia baada ya ile mechi tutaweka ile nyimbo na sisi tutake ubingwa. Kwamba watupe ubingwa, watupe ubingwa wetu mapema, tuwatupe ubingwa wetu mapema wakati wanatoka Dodoma.
Simba bingwa mapema tu.
Lakini nafikiri wana Simba tuzidi kujitokeza na kitu kipya alichokileta wana Simba, mimi kinanipa faraja sana. Ni namna gani sasa hivi Simba akiingia uwanjani hapoi mpaka dakika 90 ziishe. Yaani sasa hivi Simba akiingia uwanjani wale mashabiki wabao walifanya Limekuwa babu kubwa, yaani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia kiwanja uwanja, yaani Yanga amezidiwa na Azam Zanzibar. Unanielewa? Yanga alifungulia mbo Zanzibar, lakini jana uwanja ulikuwa nyomi.
Kwamba hawakuingia kwa kukata tiketi.
Kwani ukuone bana Yanga fanya tiketi shilingi 100 na wakati.
Sijaona hiyo.
Fanya tiketi ya kuingia mechi yoyote ya Yanga, waambie wana Yanga waingie kwa shilingi 100 na hawajai na tiketi ya wakati. Hawapo kwenye passion ya kuingia mpirani brother.
Mbeya hawakujaza?
Wapi?
Mbeya.
Mbeya. Pepe ilikuwa wazi.
Walikuwa wazi?
Mbeya ilikuwa wazi. Huku angalia. Mbeya ilikuwa wazi Mbeya.
Basi umeona vibaya.
Brother. Da. Inawezekana ulikuwa na usingizi. Na ukiona mechi imejaa umeingia bure.
Sawa, umemaliza ni Weknuta?
Mimi nimeshamaliza. Tusubiri mechi inayokuja na tusubiri kuwapokea mashujaa wetu, kwa sababu wao ndio umoja wa mpira barani Afrika, Tanzania kwa ujumla. Sisi tuko pamoja.